Imefichwa kwenye kuta za magari kama njama ya kukwepa mkono wa sheria. Mwanahabari wetu Siraj Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Polisi waling'ang'ana kwa takriban saa 4 kuchimbua palipofichwa bangi hiyo, mashine ya kukata vyuma ikitumika zaidi na hatimaye kufanikisha kuchimbuliwa kwa bangi yenye dhamana ya mamilioni ya pesa.
Over the last one month, drugs worth millions of shillings have been recovered while being transported to various destinations. Individuals found transporting the said drugs have been arraigned. The Isiolo-Moyale route has, however, become a major transportation route, but our Hawkeye agencies have put in place stringent measures that have led to interception of bhang worth millions of shillings in the last 1 month.
Watu watano, mwanamke mmoja na wanaume wanne wamekamatwa na polisi na wameanza kusaidia uchunguzi wa ulanguzi wa bangi inayodaiwa kusafirishwa kutoka taifa jirani la Ethiopia.
Investigations have revealed that the proceeds of this illegal business have a direct link with funding of terror activities within this region. Previously, piracy used to be a major source of funds for terror groups, and since it was dismantled, they have turned to drug trafficking to fund their illegal activities.
Polisi walipata fununu kutoka kwa wananchi waliowaarifu kuhusu mzigo huo uliopakiwa kwa magari haya mawili kwa njia ya siri ili kukwepa mkono mrefu wa polisi.
It is worth noting that the criminals who have been undertaking this illegal activity have been using various models of concealment, which range from use of water bowsers, fuel tankers, stuffing of drugs in fuel tankers, dashboards, spare wheels, and most recently, creating additional compartments in lorries and other vehicles where the drugs have found to be stashed.
Hata hivyo, kitengo cha polisi cha kukabiliana na mihadarati kimeapa kupiga vita ulanguzi wa dawa za kulevya haswa katika nyanda ya mashariki ya Kenya. Misokoto hiyo ya bangi itatumika kama ushahidi dhidi ya washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.